We guys, so Carrol Sonie anafaa ajue huyu mwanaume amepata na Tash wanafanana hivi. Kwa sababu wakati Tash alipatana na Betty Bayo, ndo hapo ndo Betty Bayo alianza kusumbua Kanyari kuhusu kushughulikia watoto wa. So the same way Carrol Sonie amepatana na huyu mwanaume mwenye anataka kuoana, amemuoa, amemuweka, anamuita sahi bibi, eh? Ndo wamepatana hivi na ndo huyo ndo anarudiana na amempea idea ya nini Mulamwah anafaa ashughulikie mtoto wake. Mbona Carrol Sonie asione hapo red flag? Mbona asione? Yani mpaka lini ndo nyinyi wasichana ambaye saizi tunawaita masingle mother watakuja ku learn from a mistake of father? Si ati ya kwamba tutaki nani, tutaki Mulamwah akue kwa maisha ya mtoto yake. Si ati tunakataa wala tunakosoa ni mbaya, lakini kwa nini ikue saizi? Wakati umepata mwanaume, niyo mwanaume anakupea advice ya kwamba ni lazima nani baba mtoto akue kwa maisha ya mtoto. Ndio maana unatafuta saizi Mulamwah ili ashughulike. Huyu Carrol Sonie guys, wacha niwaambie, alikuwa anarudishanga mpaka shilingi 5,000 anatumiwa, alikuwa anatumiwa 5000 na Mulamwah. Mulamwah amembembeleza more than 1,000 times kutaka tuonekane kwa maisha ya mtoto yake, akakataa. Guys, welcome to BIGY TV na nataka ustay hapo tune nikupee hii ka story pole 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 pole, na tu figure out na tumulike hii maneno. Kama ni wa kusikia atasikia, kama ni wa kuchanuka atachanuka, na kuna step inafaa afike. Tukatai ati tutaki ati nani ati Mulamwah asishughulikie mtoto wake. Hapana, kuna limit fulani inafaa nao waweke, isiingie kama ya Kanyari ikuje baadaye tuanze kupata madrama zenye hatutaki. Better kuisolve sahi mapema hii yenye tumeiona red flag mapema mapema guys. Make sure umesubscribe hapo ndani ya BIGY TV, piga like, piga comment, tukisonga nalo. So guys, tuliona juzi Mulamwah na Carrol Sonie walipatana. Yani ex kupatana kwa meza hivi, wakaanza kudiscuss mambo yao, wakaanza kukumbushana mali walikosania, wakaanza kutajana mambo mengi, wakaanza mpaka kuulizana story mingi sana waliongelea pale hivyo. Na kwa hiyo story yote mwishowe wakakuja kupatana, wakaelewana kwamba Mulamwah ataanza kushughulikia mtoto wake. Unaona, Mulamwah ataanza kukua a responsible dad, awache kukua deadbeat dad venye watu wengi walikuwa wanamuona. Na pale kwa hiyo story ndo Mulamwah akakuja kufunguka roho yake, akasema amejaribu more than 1,000 times kukua the responsible dad kwa mtoto wake, lakini Carrol Sonie alikuwa anakataza. Hapo ndo hata akasema amejaribu hata kutuma do, amejaribu hadi kununua mpaka manguo za watoto anapeleka zinarudishwa, yeye anaamua kuzitupa barabara. Unaona, yani all that time wakati Carrol Sonie alikuwa hajapata a boyfriend ama husband ya kumuoa, hakukuwa anataka nani, hakuwa anataka Mulamwah kwa maisha ya mtoto yake hata kidogo. Hakuwa anataka Mulamwah kwa maisha ya mtoto yake hata kidogo. Na unakumbuka hao watu kukosana kwao, walikosana tena kipumbavu pumbavu, kiujinga ujinga, yani kiutoto utoto, kitu yenyeleweki. Kwa sababu hao watu walipush, walisukumana vizuri mpaka tukaona Mulamwah sikio Carrol Sonie alikuwa amekonda, alikuwa 1GB. Wakasukumana wakasukumana, wakajiita, kuna kajina walikuwa wanajiita pale kwa YouTube channel yao, tukaona yenyewe hao watu wanaenda mbali. Unaona ule ile unasemanga hao watu wataenda far, unaona. So ikafikia mahali wakati Caro alikujanga kuzaa, unajua watu wengi wajuingi story ya Caro na nani kuliendanga aje, si wengi wanajua. Wacha sasa niwapashe hapa. Wakati Caro alikujanga kujifungua huyu mtoto, hapo sasa ndo mambo iliharibika. Kwa sababu gani? Mila na desturi sijui ya Waluya ilifaa Caro apeleke mtoto wapi? Kwa kina Mulamwah, aende anyolewe na shangazi. So Caro akakataa kwa sababu alizaa kasichana. Caro yeye ni msapere, akasema aje ati sijui kwa Kikuyu, which tuta verify hapa kama ni ukweli, kwa sababu wakati hiyo Caro alisema according to the Kikuyu sijui tribe ilifaa angefaa kuenda kwa kina Mulamwah kabla Mulamwah hajakuja sijui kufanya nini kwao. Mi sijui kama ni hivyo inakuanga, unaona, mtatuambia hapo. So ika happen pale hivyo nini, Caro akakataa mtoto apeleke kunyolewa, na wakati alikataa kupeleka, Mulamwah akasema basi kwa sababu umekataa, na kikwetu mtoto akinyolewa na nini, akinyolewa na shangazi, kama si wangu atakufa, kama ni wangu ataishi. So kwa sababu umekataa hivyo, inamaanisha uyuko sure huyu mtoto ni wangu, na hivyo ndo kulienda, unaona. So wakati walikataa hivyo, mpaka akajaribu akaambia Soni basi twende DNA ndo huyu mtoto, yani drama ikaanzia hapo, wakaanza kuseparate kabisa, unaona, na mpaka ikafika mahali huyu Mulamwah mwenyewe akakuja akaruka hiyo mimba, si hata mimba, akaruka mtoto kama amezaliwa, katoto kama kajifungua macho vizuri kaoni, Katoto kama bado yani kadogo, Mulamwa akakana kabisa mbele ya media, akakuja akasema aje, mimi huyo mtoto si wangu, hiyo mbegu si ya Kalamua, anajiitanga Kalamua ama nani? Kuna kijina anajiita Oyando. Oyande ama Oyando. Huyo si Oyando. Unaona? Huyu si nini, si breed ya Kitale. Hii breed toki huko Trans Nzoia. Hii breed si ya mahindi. Hii breed si yangu. Akairuka kabisa. Na venye aliruka, Carol hiyo kitu ikamuumanga sana. Hiyo kitu ikauma Carol Mso, ikamuuma, ikamuuma ndani ya roho. Na hapo kitambo tulikuwa tunajua kwanza wameoana. Kumbe hao majamaa walikuwa tu wanakalishana, nilo waliitana tu ile nani alikuwa celeb. Unaona? Mulamwa akaitanga ile Carol alikuwa fanzi, akakuja kuja nini kimchezo mchezo ta bawa ikaita. Na hapo ndo akaanzia relationship yao wenye walikuwa wanatufanyisha hapa ujinga tukidhani wameoana, kumbe walikuwa hawajaoana. Unaona? Wakakuja sasa wakaachananga kwa sababu ya hiyo drama. Hapo sasa ndo kukatokea mambo nyingi, Mulamwa akaruka, haya Carol Mso naye akakuja akaanza kukataa, akasema bas mimi hata kama ni hivyo wacha ishe. Wacha ishe, sitaki maneno yako, usiwahi saidia huyu mtoto, sitawahi kuitisha nini hata bob. Na unakumbuka tena kuna wakati walienda wakarekodingi video fulani, huyu mtoto akaulizia Carol about baba yake, ikabidi Carol aambie mtoto nini, baba yake aligongwa na treli, aligongwa na roli na trailer. Hiyo trailer ikamrusha kwa reli, treli ikamgonga. Unaona? Yaani huyo mtu kumaanisha I exist. Akaambia mtoto hivyo. Sasa ikakuja wamesukuma life, wamesukuma life. Mulamwa amejaribu juu chini before hata aoe nani, before aoe huyu bibi wameachana, anaitwa nani? Ruth K. Mulamwa na wewe nayo nakuacha mabibi. Before aoe Ruth K, akakuja sasa akafanya nini? Akajaribu kukua ndani ya maisha ya mtoto. Carol akakataa kabisa kabisa. Unaona? Akakataa katakata. Na nakuambia mimi mambo yote naongea kwa sababu ya nini? Isaidie either wewe ama dada yako mwenye ako pale ni single mother na anataka na amepata mtu anamuoa, alafu huyo jamaa anamdanganya aanze kufanya nini? Kusaidia ati mtoto aanze kusaidiwa na nani? Na baby na baba yake. Unaona? Na baba yake. Mbona huyo mtu asikuchukue na huyo mtoto basi? Kama amekupenda asishughulikie mtoto na hata akuambie sitaki kuona kama huyu mzee ashughuliki, wacha asiwahi shughulika. Unaona? So huyu Carol Mso amekuja akakaa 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 mpaka sasa ikafikia mahali Oyando sasa aka give up, akasema wacha ikae, sababu hata mtoto alikuwa amjui hivi, akakuja akasema wacha ikae. So juzi juzi venye amesikia Mulamwa ameachana na nani? Mulamwa ameachana na Ruth K. Akapimia pimia akaona hapana, hao watu maybe ni kiki, maybe ni nini, akaona imekuwa serious mpaka Mulamwa ameitisha Ruth K meno kwa sababu alikuwa amembaianga meno wakati walioana. Ruth K alikuwa mapengo, alikuwa na meno moja hana, alipigwanga sijui wakati ya kucheza kati ikang'oka, unaona. So akadai kale kameno, akadai hiyo meno ya alimnunua, ndio Carol akaona hapo kitu hii mambo imekuwa serious, unaona. Hii mambo imekuwa serious. Na hapo hapo Mso alikuwa tayari asha move on. Mkumbuke hiyo. Mso ako na mzee yake, ako na bwana yake amemuoa, mpaka ni harusi wamepanga, wanafaa kufanya harusi. So hapa ndo maana nakuambia aje, mzee wa Msondo amekuja na hii idea ya nini, huyu mtoto aanze kusaidiwa. Sababu saizi mtoto amekuwa sasa mkubwa, anaenda kuingia shule, anaanza kukua expensive. Na hiyo ndo the same way yenye Kanyari ilifanyika. Wacha niwaambie sasa siri ya Betty Bayo na Kanyari. Kanyari si ati alisaidia watoto wakiwa wadogo. Na ndo maana unapata paka wengine wanauliza hapo, kwa nini Kanyari alikana nani? Ati kwa nini Tasha ikwe alikana Betty Bayo miaka 8? Kwani Kanyari na Dania kuna miaka ngapi? Betty Bayo alitoka kwa Kanyari, yani Betty Bayo in short, Betty Bayo na Kanyari wajua ishi wakiwa na Danika akiwa kadogo. Wakati Betty Bayo alizaa Dani akiwa majuu, Dani kuzaliwa Kenya, alizaliwa majuu. Na ndio maana unaonanga watu wengi wanasema in case waamue kufanya DNA unaweza kuja kurealize even Dani si mtoto wa Kanyari, sababu alizaliwa akiwa majuu. So hiyo wakati the moment alirudingi Kanyari kwanza alirukanga huyo mtoto Betty Bayo akiwa wapi? Majuu.
Wakati alizaliwa huko akafanyiwa baby shower, Kanyari akakuja kurealize hizo mavideo zikapostiwa, akakuja kwa media akasema yeye hajui hata huyo mtoto hamjui, na ndo Betty Bayo akarudingi immediately akatravel mbio mbio na hiyo pesa alipewa ya baby shower, akakuja akaconfirm, akakuja kwa Kanyari kuona kama hiyo story ni ukweli, wakakuja wakakosana wakakorogana hapo hivyo nini, wakaachana. Na hapo ndo Tash akachukulia usukani. So wacha nimekuja kwa nini? Nimekuja kwa hiyo maneno kwa nini? Nimekuja kwa sababu unaona, so huyu Betty Bayo amekuja na Kanyari, Kanyari amekuja kuanza kumsaidia watoto wakiwa wakubwa, wakati gharama imeanza kuongezeka ya school fees, the same way with Carrol. Na ndio nawaambia hapa kuna maneno. Mbona mtu ambaye anakuoa, mtu ambaye amekubali anataka kukuoa, asikubali na huyo mtoto wako? Mbona anakuja anaanza kukupea idea ya nini? Ya baby daddy lazima akuwe present ndio mtoto wako akuwe in the future. Na ndio unaona Carrol alikuwa anasisitizia Mulamwah ati you know what we want, we just want the best future for the kid. Unajua ni muinnocent, alipatikana tu ki-innocent. Kwa nini hiyo wakati ingine huku kuwa una realize hizo vitu? Saa hizi wakati unapata mwanaume ni kama huyu mwanaume ndo amekuambia hapana, you can make a lot of money. Huyu jamaa ukimkamua vizuri atatoa pesa. Na ndio maana unaona hata Mulamwah kwa statement zake alikuwa anasema kwani mmeongea? Kwani mmeongea? Kwani mmeongea? Kwa sababu gani? The same way Carrol nani anaitwa nani? Ruth K alikuwa anataka kufanya. Alikuwa anataka akae separate, alafu Mulamwah akuwa anakamuliwa pesa akishughulikia mtoto. Unaona? So hii mambo si rahisi venye unafikiria. Hii mambo si rahisi venye unafikiria. Kwa sababu gani? Mbona huyu mzee wa Carrol amlete siku yenye anajua wanakutana na Mulamwah, lazima akuwe hapo present, kwa sababu yeye alikuwa hapo nyuma ya kamera. Simulisikia mpaka Mulamwah akisema na ni mkul ako sawa, akimwangalia na ile uoga uoga, sababu jamaa alikuwa pale present, anataka ku make sure, anataka ku make sure, yani hata ni kama alikuwa anataka mpaka waelewane the exact amount yenye itakuwa inatolewa, lakini ikaepeshwa isikuwe kwa kamera. Kwa sababu gani? Hii kitu imejulikana wazi, maana hakuna siku hizi ukuta inaongea, ukuta siku hizi inaongea, wacha niwaambie. So saa hizi unasikia Mulamwah anafaa kutoa kila mwezi 300,000 ya huyu mtoto, elfu mia hiyo mia tatu. Na ndo maana mzee wa Carrol alikuwa pale ili asikilize the exact amount yenye inatolewa. Huyu ni gold digger, huyu jamaa wamepatana na Carrol. Huyo ni mwizi, huyo ni kama Tash, anataka tu kulishwa pale. Anataka tu kulishwa, na tuko hapa macho kufuatilia, tuko hapa macho, tutajua tu maneno venye inaendelea. Anyway guys, thank you so much manze for watching hapa hivi and thank you for your support. Mimi na appreciate sana, na kama wewe ni new hapa ndio umefika leo na ukapatana na video hapa ndani ya BIGY TV, usikose kusubscribe na usikose kulike na kuweka maoni yako pale kwa comment section. Mimi nitafurahia sana. Tukutane ile date tulisema, date 24 saa 1 hapo jioni jioni, kuanzia hapo turuke tusherekee na wewe sikukuu pamoja, tubaie watu 20 nini Christmas, na itakuwa poa sana ku appreciate kwa support zenyu hapa hivi ndani ya BIGY TV. In the meantime guys, God akuprotect na kulinde. Until the next time, see you, bye.